Na Yesu asifiwe watazamaji. Jina langu ni Kasisi Ruth Korir na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na shukuru Mungu kwa huu wakati ambaye amenipea. Natoka kanisa la Outreach Revival Church under ama chini ya Bishop Aaron Kwambai. Na leo nawaletea wazo la jioni ambaye nitahubiri kuhusu msamaha. Msamaha ni kitu ambaye makosa iko, alafu unaomba msamaha na kiomba msamaha utasamehewa. Kwa hivyo nitaanza na maombi na ninashukuru Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mfalme na kuinua Jehova asubuhi ya leo. Asante Mtakatifu kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Jehova, unaweza mambo yote. Ninakuomba Bwana, ninapoongelesha watazamaji, hebu Mungu wakabarikiwe na kuinuliwa kupitia hili neno. Mungu, neno lako ni wewe mwenyewe. Hebu ingia ndani Jehova Mfalme na kufanya mambo sawasawa na mapenzi yako. Asante maana umesikia na hata umetenda. Kwa jina safi la Yesu Kristu ninaomba nikiamini. Amen. Karibuni sana watazamaji. Sasa nitahubiri kuhusu msamaha wa dhambi na nitasoma kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 25. Inasema ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamei, wala Baba yenu aliye mbinguni atawasamea ninyi makosa yenu. Watazamaji, katika jina la Yesu Kristu, huyu ni Mungu ambaye ananena kuhusu msamaha. Msamaha ni kitu ambaye ni kitu ambaye inafunga baraka zako, na msamaha ni kitu ambaye kama ugonjwa. Ni ugonjwa katika rohoni. Mtu asipokuwa na msamaha wa dhambi, asiposamea mwenzake, hakika atakaa kama mgonjwa. Na mtu akiwa mgonjwa, unajua ya kwamba ana nguvu, hawezi endelea, anafungwa, hakuna kibali. Lakini mtu akiwa na msamaha, neno la Bwana likasema ya kwamba msamaha inaleta uponyaji. Msamaha inafungua milango. Msamaha inaleta ushindi. Kwa hivyo ninataka niwaambie siku ya leo, niwaletee habari njema ya kwamba tukaweze kuwa na msamaha wa dhambi. Maana ukisamea dhambi, milango zako zitafunguka. Ukisamea dhambi, moyo wako utapona. Ukisamea dhambi, milango zote za ushindi zitafunguliwa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba ombeni na mtapewa, bisheni na mtafunguliwa. Huwezi bisha na uko na hauna msamaha. Hauwezi fungua na uko hauna msamaha. Lazima moyo wako ukuwe msafi kupitia msamaha wa dhambi. Neno la Mungu likasema ya kwamba unaposamea mwenzako, Mungu atakusamea wewe. Na unapokataa kusamea, Mungu hawezi kukusamea wewe. So kwa hivyo msamaha inafungua milango. Wacha watazamaji niwaambie ya kwamba siku ya leo, hebu tukue na roho ya msamaha. Yesu Kristu Mungu akawa na msamaha. Na akatoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristu, ambaye alikuja kutibu na alikuja kuwa dawa ya dunia. Alipoangalia dunia, akaona ya kwamba dunia imejawa na dhambi. Haingekuwa msamaha, dunia ingeangamia. Lakini kwa sababu ya msamaha, Yesu Mungu akatazama na akaleta msamaha ambaye ni Yesu Kristu. Alipoleta msamaha ambaye ni Yesu Kristu, dunia ilisamehewa dhambi kwa kila mmoja mwenye atakayeamini, na ataokolewa na atafunguliwa na atapewa uzima wa milele kwa sababu ya msamaha wa dhambi ambaye ni Yesu Kristu. So msamaha ni Yesu Kristu mwenyewe. Ukiwa na msamaha uko na Mungu. Ukiwa na msamaha uko na mbinguni.
Ukiwa na msamaha kila kitu inawezekana. Ukiwa na msamaha uponyaji inakuja. Wengine hata wanapokea uponyaji ya mwili hata kupitia msamaha. Mtu akiwa amesamea mtu, hakika hata roho inapona na hata magonjwa ya kawaida ya mwili inapona. Ninakumbuka siku moja dada moja akawa mgonjwa sana. Alikuwa ameshikwa na kansa. Kumbe huyu dada alikuwa amefunga ndugu yake. Na wakati ndugu yake alipoenda kuomba msamaha, na yeye akakataa kumsamea. Lakini wakati alishikwa na kansa, akakumbuka ya kwamba kumbe nimeingia hii mateso kwa sababu ya kukataa kusamea ndugu yangu. Akapigia simu ndugu yake na akaambia ndugu yangu, ninakusamea kuanzia siku ya leo, na hata kama niko na kosa na wewe unisamee. Wakati alipoomba msamaha, huyo dada akaanza kupokea uponyaji. Ule kinonda ikaanza kushikana, ikaanza kushikana mpaka sasa kinonda iliisha, na huyu dada alipokea uponyaji bila matibabu. Maana alikuwa ameenda matibabu aponi, lakini sasa vile alimsamea ndugu yake, hakika alipokea uponyaji ya kimwili. So ninataka nikuambia kwamba msamaha inabeba mambo mengi sana. Inabeba ya kiroho na pia inabeba ya kimwili. So unapokuwa mtu wa msamaha, hakika uponyaji. Hata jaribu wakati unapokuwa na mambo mengi ya kukusumbua, unapokuwa na mtu ambao umefunga kwa muda, jaribu siku moja ufungue. Hata kuanzia siku ya leo unaposikia hii ujumbe, samea ndugu yako, samea dada yako, samea wazazi wako, samea jirani yako, samea ule mtu mwenye amekukosea. Kuna mtu maybe unabeba mtu kwa roho yako imekuwa uchungu sana. Hata ukitaka kumsamea inakuwa uchungu. Ukitaka kumsamea hakuna msamaha. Ukitaka kumsamea haikuji, unasikia uchungu ndani ya roho. Ninataka nikwambie siku ya leo, samea. Sai unaposikia ili jambo ama unaposikia ili neno, samea yeye. Na Mungu utasikia kitu ndani ya roho yako ikikufungua, ukifunguka, unasikia tu kitu ikisema ka kwa roho. Kwa sababu kusamea ni kufungua. Unapofungua hata mbinguni unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo fungua mtu kwa roho yako, samea katika jina la Yesu, ili naye mbinguni wakaweze kukusamea. Mbinguni wata release, watawachilia baraka zako, na hakika utapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, kuna yule amekuwa mgonjwa hata ako kitanda saa hii, ni kwa sababu ya mtu alikasirikia na akaanza kukonjeka from that, kutokea saa hiyo. Na ninataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu ako tayari akuponye. Mungu ako tayari akufungue. Mungu ako tayari atoe hata hiyo ugonjwa kupitia msamaha wa dhambi. Wakati utakaposamea, hakika wengi watapona. Ndugu yangu, dada yangu, mtoto yangu, mzazi wangu, samea ambaye maybe mama yako amekukosea, maybe baba yako amekukosea, maybe ndugu yako amekukosea, maybe jirani amekukosea, maybe hata pastor amekukosea. Mpaka umefunga pastor kwa sababu unaogopa kuambia yeye, ukasema wacha nirudi nikae nyumbani, hata sitaenda kanisani. Wacha nikwambie siku ya leo, wakati utakaposamea pastor ama ndugu yako ama mtu yeyote mwenye umefunga, wacha nikwambie uponyaji itakuja na kibali ya ajabu itatokezea katika jina la Yesu Kristo. Amuka uende kanisani Jumapili, wacha Mungu akutendee maajabu katika jina la Yesu Kristo. Wacha roho yako ikapone, wacha mawazo yako ikapone, wacha huyo mwili wako ukapone, wacha hiyo ugonjwa yenye unaungua sasa ukapone katika jina la Yesu Kristo. Fungua watu, fungua katika jina la Yesu Kristo. Na nikisema fungua, fungua ndani ya, usiseme tu kwa mdomo, fungua kutokea ndani ya roho katika jina la Yesu Kristo. Na hakika Mungu atakusamea na uponyaji utapatikana katika jina la Yesu Kristo. Wakati Yesu Alipoambia ule mama ya kwamba Msamaria mwema, alipoambia ya kwamba uko na unisaidie maji, na huyo akaambia sitakupea maji sababu wewe hauko katika ukoo wetu. Na Yesu Kristo akaambia ungejua mwenye unaambia hata ungepea maji, kwa sababu yeye ako na maji ya uzima. Wacha nikwambie siku ya leo, wakati alipoambia hivyo na akaambia makosa zake, ule mama alikimbia na akaenda akatangaza ya kwamba kuna mwenye amejua siri zangu zote. Wacha nikwambie siku ya leo, kuna Yesu anayejua siri yako yote, anayejua mambo yako yote, anayejua uchungu yako yote, anayejua ya kwamba unapitia, anayejua ya kwamba kuna mtu umemfunga kwa sababu alikuambia jambo yenye ilikukwaza, yenye ilikukasirisha. Mungu ako mahali hapa akuponye siku ya leo. Wewe tufungua, taja kwa jina lake. Kama ni Mary, ambia Mungu nimesamea Mary. Kama ni John, ambia Mungu nimesamea John. Hata kama alichukua shamba lako, hata kama alifanya nini, samea yeye. Mungu ako tayari akuponye, akufungue, akuonyeshe mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Samea ndugu yangu, samea dada yangu, samea mama yangu, samea mtoto yangu, samea. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiyo msamaha katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji unakuja siku ya leo. Zakayo, Yesu Kristo akaambia uponyaji itakuja, itashuka leo kwako. Wacha uponyaji ikashuke leo kwako kupitia msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo. Wacha Yesu akashuke leo kwako. Wacha akaingie kwako siku ya leo. Wacha uponyaji ipatikane. Fungulia Yesu mlango. Fungua hiyo lango la uponyaji. Fungua hilo lango ya msamaha wa dhambi. Na hakika Mungu utaona yale Mungu ataenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mtazamaji. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombe na mtu ambaye anataka kufungua mtu sasa. Kuwa tayari ninapoomba, ili ombi inakufungua katika jina la Yesu Kristo na utapokea uponyaji katika jina la Yesu. Wacha tukaombe. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama Bwana hii televisheni ya Sayare. Ninaomba Mungu ukamkumbuke katika jina la Yesu Kristo. Wakati Bwana anapoenda kumsamea Jehova mwenzake, ninaomba Bwana msamaha itokayo rohoni yake Bwana ikaweze kuleta uponyaji. Fungua Bwana kwa jina la Yesu. Mungu, kuna wale wameshushwa moyo, ukawainue kupitia uponyaji. Kuna wale wamefungwa, Bwana ukafungue katika jina la Yesu. Kuna wale wamekonjeka kwa sababu Jehova mfalme ya hata Mungu kwa msamaha, kukataa msamaha. Siku ya leo amekubali hiyo msamaha. Fungua katika jina la Yesu. Kila nyororo ikafunguke, kila magonjwa ikapone, kila Jehova mfalme mlango iliyofungwa ikafunguke. Fungulia katika jina la Yesu na unyeshe baraka za ajabu. Asante mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, maana wewe ni mfalme usioshindwa milele. Wewe ni Mungu wa msamaha. Umesamea mtazamaji na umemponya. Kwa jina safi la Yesu Kristu ninaomba nikiamini. Amen. Mtazamaji, amini ya kwamba umepona katika jina la Yesu Kristu, na usamee kabisa, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Asante sana. Mungu akubariki na akutende mambo makubwa. Asante.